Majini wako mbea mbili, kuna walokubali dini, kuna waloasi dini. Wale walokubali wanaitwa waumini Waislamu, wale waloasi wanaitwa makafiri, wapingaji. Sasa jini akiwa Muislamu amefanikiwa kukuingia mwilini, na kuna sababu ya wewe kuingiwa na jini, wala Uislamu haukupongezi kwa pole umeingiwa na jini, bali Uislamu unakuita we mzembe sana, ndo maana umeingiwa na majini. Masahaba walikuwa hawana majini, lakini insha Allah bado unahitaji kusaidiwa. Kuna sababu hizi ziepuke, usiingiwe na majini. Sawa jamanini? Chanzo cha mwanzo cha kuingiwa na majini, kurogwa jamanini. Kuna watu wanaroga mpaka wana mashirikiano na majini. Kwa hiyo anaweza akawaamrisha wale vizuka vyake, muingieni, wakakuingia. Sasa ili kujizuia na hili, itakiwa ukiamka asubuhi unasoma kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, unapaka asubuhi na jioni. Anayekuroga inashindikana. Ni ibada, ni sunna kuishi nazo hizi muawidhatain. Kwa hiyo ukiwa hujazisoma ukaingiwa, Uislamu unakuambia ulizembea hapo kaka. Sababu ya pili ya kuingiwa na majini, anga is rules, hasira hasara. Pia mtu akiwa amepaniki sana, unajua kuna watu ana hasira, kisa anampiga mwanae, nitakuua mimi, nitakukata masikio we mama fulani. Sasa ile hasira ikikaa muda mrefu, majini wanapenda mtu wa moto, pia wanaingia majini. Usikasirike sana, usikubali kukasirika kitambo. Yaani narudia tena, hasa hii section wa baba wenyewe wana maneno yao ya ajabu ajabu, sio wanatoa wapi, ambia wanaonesha picha ya kuswagika kazini. Hapo utasikia wanasema baba mwache akirudi akasirike tu, baba mwache ale paja tu, baba mwache. Hakuna jinsi ya kukasirika. Kukasirika ni hatari kubwa. Watu wengi wamevaa mashetani, hata vitoto vidogo hivi utakuta kitoto tu kishatuma tupa simu, kifinye hichi kitaingiwa na madudu hichi. Ndio maana vibinti vingi vya school vina madudu kama nini. Sasa huu umri chunguza kuingia baleghe, watoto hawako sawa. Yaani binti au kijana akiingia baleghe vinakuwa vina jazba viski. Bwana mimi mama nini? Ana hasira kweli kweli. Hapo ndo wanapopata marafiki zao hapo. Hasira mbaya. Sababu ya tatu inayosababisha mtu kuingiwa na jini, kutarkibu katika maasi. Mtu kukithirisha ile mijidhambi mizito kama zinaa na liwati, hasa hizo zinaa, ulevi, mihadarati, mabange. Jini anaona huyu ni mwenzetu tuingie naye. Kwa hiyo watu waovu pia wanaingiwa sana na mashetani. Utamkuta mtu ni ustadhi mzuri, lakini Mungu kamtahini, yupo kwenye mapaja ya mke si wake, pale anakosa kinga hata ya malaika pale. Unakuta pale pale vivuli vya majini mahaba, na yeye anatia umaskini kama nini. Vyo. Unamkuta ustadhi katoka pale au ukhta katoka pale, unamkuta kila sana sinzia sinzia, washamvaa kwenye hutuba hii tayari ashalala. Una majini wewe, umemwasi Mungu, ndio maana yamekupata. Maasi hatari, maasi ni hatari kweli kweli. Sehemu nyingine ya kuingiwa na majini, pia jini anaweza akakuingia kwa ishu ya mapenzi, kulala ovyo uchi wa mama. Hakuna kulala uchi, taratibu hakuna hii. Kulala kifudifudi, milalo ya motoni. Wewe hujaona kulala? Waislamu wanalala chale, mustalqian au jambihi al-ayman, lalia ubavu wa kulia, lalia chale. Wewe unalala kifudifudi wewe, alafu uchi unategemea nini? Kwani jini ufikiri akipita anaanzia hapo hapo? Watu walali uchi, lala na passport. Chukua shuka lako hivi hapa, lala. Waislamu halali uchi, hii taratibu hakuna. Jini akitaka kupita hapa si lazima azunguke nyumba, yeye anapasua tu anaingia. Sasa alikuwa hana fikra nayo, lakini ushamtia tamaa sasa. Ushamtia tamaa, akiangalia mama mwenyewe mzuri, mdada mwenyewe mzuri, anasema hata kama kaolewa hapa tutashirikiana. Na jini mahaba kuvunja ndoa kawaida, kwa sababu anaona kama kaoa vile. Anaona kama kaoa. Ukamkanyaga. Kaiza shetani ukamkanyaga au ukamtemea mate au ukammwagia maji.
Kama na wewe huna adhkari za nguvu ulizojikinga nazo, anaingia kwa ugomvi kulipiza kisasi. Umenikanyaga nimeumia, ufikiri haumii, anaumia. Umemkera, umepita pahala umetema mate yako, naye umemtemea, hakubali. Sasa utajuaje unaye jini? Kuna dalili nyingi, lakini kutokana na kifua changu siwezi kukutajieni, ila nakupima machoni. Sasa jini akiwa ni Muislamu, akimwingia mtu Muislamu lakini aswi, akimwingia mtu mwilini huwa anakaa upande wa kulia, anakaa jicho la kulia. Akiwa jini ni kafiri, anakaa jicho la kushoto. Na dalili ya kujua hilo, mtu ukimsomea Ayatu Kursi kwa moyoni, sio kwa sauti, akiwa na jini, yani yale macho yake akikuangalia na wewe ukimwangalia, akiwa na jini hawezi kabisa kuchuna hilo alipo, yani hiyo habari hakuna kabisa. Hii Ayatu Kursi mnaijua hii? Hii ilishuka na malaika 30,000. Ayatu Kursi. Ayatu Kursi nzito, malaika 30,000. Aya nzito hii. Na hii aya siri yake hii ni ulinzi kamili, na ni aya inavunja vunja na kudhihirisha mashetani. Kwa hiyo hii ikisomwa kwa mahusiano ya moyo, kama mtu atakuwa utamwambia akuangalie, azibe jicho moja, anaziba hivi, afu anakuangalia na moja, mwambie akuangalie kwenye mboni yako ya macho, alafu hii unaisoma kimoyoni moyoni. Na kama si kukuangalia machoni, akuangalie kwenye paji la uso, alafu wewe isome kimoyoni moyoni. Action atakazozipata kama ana jini lile la Kiislamu, ile jicho la kulia litaanza kuyumba hivi, yani yeye mwenyewe anajisikia limetiwa chumvi, kwa hiyo litaanza kutoka machozi, au kifua chake kitakuwa kinajaa, au atajikuta amefunga tu, anajikuta ashadondoka chini. He, vipi naona anadondoka, lakini halitulizani. Muislamu aliyokuwa safi, asokuwa na hasad, asokuwa na shirki na uchawi, akisomewa Qur'ani anatulia kama alivyo. Basi ukisomewa hivi, yani wewe uko safi kabisa. Nakwambieni kitu kimoja, narudia tena, ukisomewa jicho lako likiwa linataharak, we mgonjwa, acha mambo yako, mtibie akasome shule. Sio sema da huyu jini wake huyu, akiishi na mimi inshallah afya. Kweli kuoa kuna raha yake. Unaona kama mimi sinafanya ruqya, sikufichi wagonjwa wa majini, hasa majini mahaba, pamoja na kufanya ruqya naogopa kuwaoa hatari. Ni mahaba ana ushindani mkubwa, asipokuweza anashambulia vitoto kila saa, vitoto vimekufa, vitoto vinaumwa, lakini anakukung'uta mifuko. Ulikuwa chenchi zinaingia sasa hivi, atakupelekesha mpaka utajuta. We dandia dandia tu, waponyeshe, waombee Mungu. Fadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillah.